Wameendelea kughadhabishwa na visa vya mauaji vya mara kwa mara na kujeruhiwa kwa wakazi katika kaunti hiyo kutokana na ujambazi, wakisuta asasi za serikali kuu kwa utepetevu katika kuhakikisha usalama unadumu eneo hilo. Haya yanajiri huku watu wawili wanaendelea kuuguza majeraha baada ya kupigwa risasi na majambazi kutoka kaunti ya Turkana katika barabara ya Sarmach kuelekea Turkwel. Mbunge wa Seker Jane Mengich aliwatembelea hospitalini akimsuta waziri wa ulinzi Aden Duale kwa kushindwa kukabiliana na tishio la ujambazi huko kaskazini mwa bonde la Ufa.
Hiyo attack wakati ilifanyika, watu wetu kujaribu kurespond ndo hawa KDF. It's like Turkana bandits wako cooperated na KDF ambao wako Kainuk. Wakati attack inafanyika, tukijaribu kurespond ndo hao KDF wanatuambush pia. Sasa siku hizi ni Turkana wanakuja wana raid, hakuna mtu anawafuata nyuma kwa sababu tunajua wako na support ya serikali. Saa hizi hivi tunalia hapa Kapenguria hospitali. Tunalia, tumebaki kama mayatima. Waume wa Pokot wameisha, wamama wamebaki, watoto wamebaki. Tunauliwa hata vijana wadogo, bora ni mfulana hata wa mwaka 3. Mulisikia juzi kijana mtoto mfulana mdogo wa 3 years akauliwa. Serikali mimi nawaomba sana. Mheshimiwa Duale, kuna KDF wako Loyapat Station inaitwa Loyapat.
Kwingineko, mtazamaji, msemaji wa serikali Isaac Mwaura.